Naam, mtazamaji wa Habari Maalum Television, hapa tuko maeneo ya viwanja vya Tanganyika Packers hapa Kawe. Kama unavyoona kuna maandalizi yanaendelea, na kama ulikuwa ufahamu, basi huduma ya SOS kutokea nchini Sweden ambayo inaongozwa na mwinjilisti wa kimataifa anaitwa ndugu Johannes Amritzer akishirikiana na CPCT. Hili ni baraza la makanisa ya Kipentekoste hapa nchini Tanzania. Wamekuandalia mkutano mkubwa kabisa wa Injili, wewe mkazi wa Kawe na maeneo ya jirani, au tuseme wakazi wote wa jijini Dar es Salaam, ambao inafanyika kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 25 Juni katika viwanja hivi. Kama unavyoona hapa maandalizi yanaendelea, lakini kikubwa hapa tumekuja huduma ya SOS pamoja na baraza la kanisa ya Kipentekoste wameandaa mkutano na waandishi wa habari. Wanataka kutueleza yale ambayo wao wanataka kuyafanya katika mkutano huu wa Injili ambao utaanza tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi huu wa sita katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers. Kuna waimbaji mbalimbali ambao pia watashiriki nao hapo katika mkutano huu na waandishi wa habari. Yuko Malkia wa muziki wa Injili nchini Tanzania Rose Muhando, yuko Miriam Lukindo wa Mauki, lakini pia yuko mwanadada Julius Wikenda kutokea nchini Sweden ambaye yeye anafanya kazi sambamba na huduma hii ya SOS. Nataka nikupeleke ukaone ambacho kinaajiri hapa kwenye mkutano huu na waandishi.
Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkubwa wa sherehe ya Injili utakaoambatana na miujiza, uponyaji na ishara. Na mkutano huu umeandaliwa kwa ushirika wa CPCT pamoja na huduma ya SOS chini ya mtumishi Johannes Amritzer ambaye tuko naye hapa. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha Watanzania wote ambao wanatazama na wanasikia habari hii. Tutakuwa hapa kwa siku 5 kuanzia kesho na mpaka Jumapili saa 9 alasiri mpaka saa 1:30 jioni. Tutamwona Mungu anayewapenda watu na Mungu anayewahurumia watu. Niwakaribishe Watanzania wenzangu na wote ambao wamekuwa na mahitaji na wanataka wakutane na Mungu. Uponyaji utakuwa mwingi hapa na utakuwa ni bure. Tumemwona Mungu kwenye mikutano hii na tunamtarajia Mungu kwa viwango vikubwa sana.
I'm a simple street boy.
Mimi ni mtu wa kawaida kabisa, tena mtoto wa mtaani
Started as a missionary under a tree in Kenya
ambaye nilianza huduma yangu chini ya mti kama missionary kule Kenya zaidi ya miaka 30 iliyopita,
30 years ago. We had no loudspeaker systems,
na wakati huo hatukuwa hata na spika moja.
no lights, no stage.
Hey, wala hatukuwa na taa unazoziona jukwani.
I slept on a cowskin,
Mimi nililala kwenye zizi la ng'ombe kabisa,
took my bath in the river.
nilioga maji mtoni.
So what you are seeing
Kwa hiyo unachokiona mbele yako
is an answer to prayer.
unayaona majibu ya maombi.
This stage belongs to no singer
Jukwaa hili sio mali ya mwimbaji yoyote
and not even to me.
na wala sio mali yangu mimi.
This stage is the stage of Jesus Christ.
Ili jukwaa ni mali ya Yesu Kristo mwenyewe,
And we have come for that reason,
na kwa sababu hiyo tumekuja
that God anointed Jesus Christ of Nazareth
ya kwamba Yesu, Mungu alimpaka Yesu Kristo wa Nazareti,
with Holy Spirit and power.
alimpaka kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
And he was going about doing good,
Alitembea akitenda mema,
delivering all who were oppressed by the devil,
akiwafungua wote waliokuwa wamefungwa na shetani,
because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
And we have come with God
Na tumekuja na Mungu huyo
to bless the city of Dar es Salaam.
kulibariki jiji la Dar es Salaam.
We are here to pray for the nation.
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya taifa.
We bless Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunambariki Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais.
We bless the government.
Tunaibariki serikali yake.
We are here to pray for peace and prosperity
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya amani lakini na mafanikio.
and preach the matchless gospel of Jesus Christ.
Lakini tuhubiri injili isiyogoshiwa ya Yesu Kristo.
As you can hear, I have been praying and using my voice a little bit,
Kama ukinisikia sauti yangu ni kama ina kamkwaruzo fulani hivi, maana nimeitumia kwa maombi kwa muda mrefu.
because this is not a concert.
Wapendwa, hili si tamasha la kawaida.
Demons will fly out.
Mapepo hapa yatapeperuka, yataondoka.
Blind will see.
Vipofu wataona, viziwi watasikia,
The deaf will hear. And Jesus will be seen in Dar es Salaam.
na Yesu ataonekana hadharani Katika jiji la Dar es Salaam.
I want to
Kitu kingine ambacho mimi nilikuwa nimetaka kuambia watu, unaona, likija jambo kubwa, iwe katika nchi au mahali popote pale, Mungu anatengeneza mwanzo wa mambo makubwa kutoka kwenye level ya watu walionayo. Mfano, unaona hili jukwaa lilivyo kubwa hivi, tumezoea kuona tu sisi wa gospel tunafanyaga kama nilivyosema matamasha, tunaonekana watu wa gospel ndivyo walivyo tu hivyo, yani wako wako. Wacha niwaambie, sisi hatuko tuko, tuko, yani sisi hatuko tuko, ila sisi ndio tupo.
Hatuko kidhaifu. Tupo.
Sawa, sisi hatuko tuko, ila sisi ndio tupo.
Tupo kaka, usikose kesho uone mambo.
Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa mchezo. Hatupigi propaganda kwamba labda kuna mwanasiasa tunapigia propaganda anakuwa mtu fulani, kesho atafukuzwa, ataondoka, lakini Mungu wetu kwanza hafukuziki, anaishi milele.
Ameketi kitini.
Kwa hiyo ameketi kitini, yeye ndio mwanzo na mwisho, yeye ndio na hapana. Kwa hiyo tuko hapa, amekuja kuanzisha mwanzo wa mambo makubwa, na nakwambia hivi, baada ya kumaliza huu mkutano, kila kanisa Bwana anaenda kufanya jambo kubwa zaidi.
Kabisa.
Mungu amlete nabii katika nchi bure. Mungu akileta nabii lazima kuna mabadiliko yanakuja. Kwa hiyo kama Mungu amemleta nabii kutoka mbali, amekuja hapa, kuna ajenda maalum ya kimungu inaundwa hapa.
Ipo ajenda. Sawa sawa.
Baada ya kumaliza huu mkutano, kuna jambo kubwa Mungu atalifanyia kanisa la Mungu la Tanzania. Kila kanisa halitabaki jinsi lilivyo, kila mchungaji hatabaki jinsi alivyo, kila mtu atapata ufunuo mpya.